Naam, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania. Nikianza kukunyumbulia magazeti ya hii leo, naanza kukunyumbulia gazeti lako la Nipashe Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele anasema kwamba Samia asema nchi haiuzwi. Hiyo ni kauli ya kwanza kuitoa hadharani tangu liibuke sakata la mkataba wa uendekezaji wa bandari, na viongozi wa madini waitaka serikali ifafanue maendeleo yaliyozua mjadala kurekebisha kasoro kwenye mjadala wa Dubai. Hiyo ni Samia asema nchi haiuzwi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Kunako viwango hafifu vya matofali ni tishio. Hiyo ni viwango hafifu vya matofali tishio. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kujuza kwamba viongozi wa dini wajitosa bandari, hivyo wateta kwa sasa saba kwa saa saba na waziri TPA waweka msimamo. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Hiyo ni viwango viongozi wa dini wajitosa bandari. Okay, yaliyomo yamo, sio yajua yamo, yaliyopo yapo. Ni kwamba DC aagiza kufichuliwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Huko napo wanasema kwamba apokonywa ng'ombe 1170 milioni 17 kinyama. Okay, nam ni wapi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe. Huko nako kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum. Hiyo ni kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum. Hapa sema kama vigogo wa dhamini ACCWT wafichua kiini katika migogoro. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kama Simba ya watoa hofu mashabiki kuhusu usajili, huku nako Azam si kwa Yanga, hivyo wanarambaramba kutoka kule pande za Chamazi jijini Dar es Salaam wameshindwa kuifungua timu hiyo ya Jangwani katika mechi zote tangu za msimu huu ya beba FA bila Mayele. Okay, naam, huyo ni mzee wa kutetema. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele nasema kwamba kotini akidaiwa kuwarawiti watoto. Hiyo ni wanafunzi wa kiume wa shule moja ya msingi, yadaiwa alitenda makosa hayo kwa siku moja, kusomewa maelezo ya awali hii leo. Taarifa kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa 4. Okay, na Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kama ni Yanga tena mabingwa kombe la shirikisho Azam FC. Okay, naam, kunako KMC yasema Mbeya City kitaumana leo play off. Okay, Habari Leo Afrika Mashariki katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Samia anasema kuwa nitapambana maendeleo yaendelee. Huyo ni Rais Samia asema nitapambana maendeleo yaendelee. Ni yapi? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili ya Habari Leo Afrika Mashariki. Katika habari picha hapo tunamwona hapo ni Rais Samia Suluhu Hassan katika mjadala na viongozi hao madhubuti. Hapa sema kama TRA kudhibiti uhalifu miamala ya kimataifa. Okay, hiyo ni TRA kudhibiti uhalifu katika miamala ya kimataifa. Huku nako Kassim Majaliwa ataka mwafaka kelele nyumba za ibada. Huyu ni Kassim Majaliwa ataka mwafaka kelele nyumba za ibada. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tukizanyia mafanda michezo na burudani nasema kama Yanga yafunga mataji matatu. Ndio ni Dar es Salaam Yanga African yafunga katika mataji matatu. Kama unavyoona hapo ni washabiki wa Dar es Salaam Young African, nao ni wachezaji wakiweza kujimwambafai kabisa katika ASFC 2023 Azam Sports Federation Cup. Okay, yam. Huku nako KMC Mbeya City za kamia mchuano. Okay, katika mchujo. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge, toleo la kwanza Jumanne Juni 13, 2023, katika kurasa zake za mbele nasema kama K ko elimu ya kodi kwetu ndiyo msingi. Okay, hiyo ni jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo JWK na wanahabari mitandao ya kijamii Jumikata waungana kuokoa uchumi, hivyo wasakua kampeni ya kulipa kodi kwa hiari ili kuchochea kukua kwa uchumi kwa wananchi. Okay, anasema lipa kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa letu. Okay, hapa anasema kama Rais Samia asema Tanzania ni moja ulimwengu mzima, hivyo awakumbusha wamachinga kupambana kujenga nchi yetu, hivyo asema wa kujenga Tanzania ni sisi wa Tanzania wenyewe. Okay, naam, hiyo ni lipa kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa letu. Okay, wamachinga tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba kocha Nabi amshukuru Rais Samia mafanikio ya Dar es Salaam Yanga Africa, hivyo Yanga Sports Club bingwa makombe matatu. Okay, huku nako kocha Robertino atimka awaachia msara viongozi Simba Sports Club. Huyo ni kocha Robertino atimka awaachia msara viongozi wa Simba Sports Club. Okay, jamvi la habari gazeti lako hili la leo katika kurasa zake za mbele nalo inaanza kutujuza kwamba Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haizuiliki. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema hatua Mwanza kusisitiza uwajibikaji, uzalendo na ulinzi na utunzaji wa rasilimali. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hukunako mgodi wa Barrick Bulyanhulu wainua wananchi kiuchumi kupitia ufugaji nyuki. Okay, naam, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele kwenye kunyumbufua kurasa zake za mbele, habari kuu inasema kama Yanga yabeba kombe la FA. Kunako Rais Dr. Samia, Tanzania haiuzwi. Huyo ni Rais Dr. Samia asema Tanzania haiuzwi, hivyo asema ni nchi moja ambayo haigawanyiki, kila analolifanya kwa maendeleo ya Watanzania. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa awajibu juu ya wapotoshaji suala hilo bandari nchini. Taifa na undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kunako Kassim Majaliwa azipa mbinu halmashauri kumaliza migogoro ya kelele. Okay, naam, hizo ni Kassim Majaliwa. Uhuru kwenye upande wa michezo na burudani tunaona kwamba D Bayern apata majanga. Huko nako rekodi ya Yanga imechukua mataji matatu kwa mara ya pili mfululizo msimu huu wameshindikana. Okay, naam, hiyo ni katika habari picha. Ni wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa wakifurahia ubingwa wa kombe la FA baada ya kuifunga timu ya Azam FC wanarambaramba kutoka kule pande za Dar es Salaam, wanachamanzi kule Kwa bao 1-0 katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga jana. Katika hiyo habari picha. Okay, naye anasema Simba kufyeka mastaa wake. Yani Simba kufyeka masaa yake. Huku nako Lava Lava kurudi kivingine. Huyu ni Lava Lava asema anarudi kivingine. Okay, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mbrazili avuta msaidizi Rwanda. Huyo ni Mbrazili avuta msaidizi Rwanda. Bila kufahamu mtoano leo ni Mbeya City versus KMC. Huyo mtanange utachakatwa kule bayana saa 10 jioni katika vile viwanja vya Sokoine. Okay, ni KMC versus Mbeya City ambao mtanange utapigwa kule katika viwanja vya Sokoine. Okay, naam, wanasema kama kuna lingine. Dar es Salaam Yanga African wakazidi kwenye mafayo, wasema kuna jingine. Okay, naam, yajayo yapo yatakuja na furahisha. Okay, naam, Daily News katika kurasa zake za mbele inajuza kama TZ is on indivisible. TZ is one indivisible. Okay, achieves behind birth of CCM. That is for former readers birth with the Daily News today. Okay, naam, Daily News today nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Yanga conclude trip missions. Okay, naam, hiyo Tanzania smile for in Berlin Special Olympics. Kuna kwa TZ teams are the ready for the Davis Cups tests. Okay, naam, The Citizen katika kurasa zake za mbele inajuza kwamba we are burning and hunted, Tanzania says the Samia Suluhu Hassan. You can get that the full story in the page 2. Royals carrying marriage now says out up the promise that the authors that it was a back of normals at the Namanga's borders past yesterday. The Royals farming maize to Kenya's could not go beyond the Longido tours without a permit. You can get that the full stories in the page 2 in that the citizens in the front pages. Okay, naam, hayo ndo magazeti leo siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa, mubashara kabisa, ambayo mimi napenda kuletea magazeti kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Napenda kueleza bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Okay, na nakutakia siku njema iliyotulia. Asanteni sana.